Baada ya kuwepo kwa taarifa kutoka katika vyanzo vikubwa vya habari kuwa mchezaji Feisal Salum Abdallah ameweza kusajiliwa katika klabu ya Azam FC. Mchakato huu wa kusajiliwa na Azam FC ni mchakato ambao unajulikana na ni mchakato ambao unaendelea licha ya kwamba timu yake ya Yanga Africans imeshindwa kuridhia maombi ya Feisal Salum kuweza kuvunja mkataba wake klabuni hapo. Kutoka katika Yanga App, klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba mwaka 2022 inayoeleza kuvunja kwa mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal na miongoni mwa majibu ni kama yafuatayo. Hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi kuu ukiwa unaendelea. Kwamba mazingira hayo, barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Kwa mantiki hiyo, tumemwagiza Feisal Salum azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoeleza katika mkataba huo. Klabu pia imemkumbusha Feisal Salum mkataba wake wa sasa ni halali mpaka ifikapo tarehe 30 ya mwezi Mei mwaka 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kuujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji huyu ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaishia mwaka 2024. Hata hivyo, klabu haijapokea majibu mbadala ya mapendekezo ya maboresho haya kutoka kwa upande wa Feisal na wawakilishi wake. Badala yake tumepokea barua inayoeleza kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano na mkataba wake wa sasa. Klabu tayari imesharejesha kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti za klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu na kanuni za shirikisho la Tanzania TFF na zile za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ambazo ni lazima zifuate na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yeyote wa klabu ya Yanga Africans. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30 mwaka 2024. Nikukumbushe kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata update zote za kiburudani na kimichezo popote pale ulipo.